Oye! Wilaya ya Kishapu oye!
Oye!
Kata ya nini?
Bunambiu
Bunambiu oye!
kata ya
Unajua sisi tumetoka Pwani, kwa hiyo kidogo majina ya huku yanatupa tabu, kwa hiyo mtusamee bure. CCM oye! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Wazee wangu wote mliokuwepo hapa, shikamoni. Kina mama shikamoni, na kina baba shikamoni. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala CCM.
UWT moto moto!
Moto moto.
Dr. Samia Suluhu Hassan moto moto!
Moto moto.
Asanteni sana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha mimi pamoja na mwenzangu na msafara wote ambao tumeambatana nao kutoka mkoani. Lakini kipekee ni washukuru sana sana wananchi wote ambao mmejitokeza kwa wingi kuja kutusikiliza sisi. Tunawashukuru sana na tunaheshimu ujio wenu wa hapa. Mimi nipende kuzungumza machache ambayo nahisi yatakuwa yana tija kwetu sote na nyinyi mtaweza kufahamu vitu vingi. CCM oye! CCM oye! Mimi nipende kuzungumzia fursa ya mikopo ya 10% za halmashauri. Jamani, kuna watu ambao wamepata mikopo hapa? Wapo? Wapo? Vikundi labda walopata kina mama wapo? Hakuna eh? Hakuna au wapo? Mheshimiwa diwani wapo? Mbona hawajitokezi basi? CCM oye!
Tufundisheni basi tuambie Kisukuma.
CCM oye! Jamani, kina mama wenzangu na kina baba, nipende tu kuambia swala la mikopo lilikuwa limesitishwa kwa muda, na lilisitishwa si kwa sababu tu kwamba halitakuja kuwa tena linafanyika, lakini kwa nia nzuri na njema ya rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameona iko haja ya kurekebisha baadhi ya vitu kwa sababu wananchi wake walikuwa wanapata tabu, wanapata shida na changamoto nyingi sana kwenye namna ya kupata mikopo. Kulikuwa kuna changamoto tofauti tofauti watu walikuwa wakizipata, malalamiko yalikuwa mengi sana. Kwa hiyo rais wetu kipenzi akazipata salamu za malalamiko ya wananchi wake, akaona iko haja ya kurekebisha utaratibu wa kupatikana mikopo hiyo. Jamani wananchi wenzangu, baba zangu na mama zangu, niwaambie tu mikopo ile ilisitishwa kwa nia njema ili kusudi kurekebishwa, lakini karibuni mikopo ile itaachiwa tena. Kizuri zaidi, mikopo ile kwa sasa watu hakutakuwa na lazima ya kuchukua mikopo kwa vikundi. Hata mtu mmoja mmoja anaruhusiwa kwenda kuchukua mikopo hiyo. Tumefahamiana jamani? Hata mtu mmoja mmoja unaruhusiwa kwenda kuchukua mikopo hiyo. Ikiwa mna vikundi mnaweza kwenda kuchukua, lakini kama mtu mmoja mmoja anajiamini mwenyewe kwenda kuchukua, anaweza kwenda kuchukua. Lakini jambo zuri zaidi, mikopo haina riba. Utakachokichukua ndicho utakachokirejesha. Ukichukua 500,000 maana yake unarejesha 500,000. Ukichukua 100,000 maana yake unarejesha 100,000. CCM oye! Dr. Samia oye! Kwa hiyo niwahamasishe sana sana kina mama wenzangu, kina baba, mikopo itakapoachiwa mjitokeze kwa wingi kwenda kuchukua mikopo ili iweze kukukimu nyinyi kwenye maisha yenu na kujikwamua kwenye umaskini. Lakini vile vile sasa hivi mikopo haitakuwa inasimamiwa na watu wa halmashauri. Mikopo moja kwa moja itakuwa inatolewa benki. Kuna benki zimeteuliwa ili kusudi kutoa mikopo hiyo. Kwa hiyo kutakuwa hakuna mzunguko mkubwa, ni wewe na benki, ni wewe na makubaliano yako na benki. Kwa hiyo tujitahidini sana kujitokeza kwa wingi. Mheshimiwa diwani wa kata pamoja na Mheshimiwa diwani wa viti maalum kushirikiana madiwani wawili, mzungumze na mabenki ili kusudi waje kutoa elimu kwa wananchi namna gani mikopo inapatikana, kwa sababu wananchi wengi hawajui jinsi gani mikopo inapatikana, hawajui namna gani wapo wanapata mikopo, wanapata usumbufu na mwisho wa siku wanapata matapeli ambao wanawatapeli kwenye mikopo hiyo.
Kwa hiyo niwaombe sana nyinyi kama madiwani mlisimamie hili kwa uzito wake, ili wananchi wetu hawa wasipate shida tena, kama rais wetu kipenzi alivyowawekea unafuu na urahisi. CCM oye! CCM oye! Lakini jengine, kumekuwa sasa hivi kumekuwa kuna mmong'onyoko wa maadili na udhalilishaji wa kijinsia. Niwaombe sana wazee wangu, kike kwa kiume, sisi tuwe walezi wazuri kwa watoto wetu, tuwe wasimamizi wazuri kwa watoto wetu, tuwasimamie kwenye maadili mema na misingi na silka na hulka za Kitanzania. Tuwasimamie watoto wetu, tuwafundishe vitu ambavyo vinaleta tija kwenye maisha yao, lakini tija kwetu sisi pia. Mwenezi alivyokuja hapa amezungumza. Wenzetu wapinzani wanahubiri mambo ya jinsia moja, sijui mambo ya kuoana wanaume kwa wanaume, tuwapuuze. Hayo ni mambo ya kishetani. Sisi sote kwa imani zetu na dini zetu tunaamini ndoa ni ya mwanamke na mwanamume. Kweli si kweli? Na kumekuwa na mambo ya ajabu ajabu sasa hivi yanajitokeza, watu wanahamasisha mambo ya ajabu ajabu. Tusifate hayo mambo. Tuende kwenye mila zetu, dasturi zetu, silka na hulka zetu za Kitanzania. Tuwafundishe watoto wetu maadili mema, tuwasimamie watoto wetu kujua nini wanatakiwa kuishi vipi na mustakabali wa maisha yao ya baadaye. Jamani, kumekuwa na matatizo mengi sana yanajitokeza sasa hivi. Kumekuwa na mambo ya ubakaji, watoto wa kiume wanabakwa, watoto wa kike wadogo sana wanabakwa. Tuwe makini sana kuwalinda watoto wetu. Sisi tuwe walimu wazuri kwa watoto wetu, tuonyeshe mfano bora kwa watoto wetu. Kina baba jamani, chonde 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 chonde, tunawaomba sana. Mimi najua kijiji hichi kina watu wazuri, kina wababa wazuri, hakifanyi haya mambo machafu. Kweli si kweli jamani? Tuendelee kuitunza tunu yetu ya kijiji chetu. Kusiwe na mambo ya kubakana, kusiwe na mambo ya watoto kupata mimba wakati wadogo, kusiwe na mambo ya udhalilishaji na unyanyasaji wa wanawake pamoja na watu ambao wenye makundi maalum. Tujitahidini kuishi kwa mapenzi, kujaliana na kuthaminiana. Watoto wetu tuwalinde, tuwafundishe maadili mema, tujue namna gani tunawasaidia kwenye maisha yao ili waweze kujitambua na waweze kufikia malengo yao. Najua sehemu za vijiji mara nyingi inakuwa shule zinakuwa ziko mbali na maeneo yao ya makazi. Tuwatunze watoto wetu, tuwapeleke mashuleni, tuwashindikize, tujue wanaishi na nani, tujue wanacheza na nani, ili kusudi kuweza kuwalinda kesho na kesho kutwa waje kuwa walimu wa baadaye, waje kuwa marais wa baadaye, waje kuwa madaktari na mawaziri wa baadaye. Tutunzeni vizazi vyetu. Lakini malezi bora yanaanza nyumbani kwa baba na mama. Niwaombe sana mama zangu na baba zangu, sisi wenyewe tuanze kujithamini, kujipenda na kujali. Mama.